Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bana, mtaani mambo yameshakuwa makubwa kiukweli. Unaweza ukajiuliza ni nini kinatokea, mbona kila kukicha kuna jambo jipya, mara leo hili, mara kesho lile. Lakini pia yamekuwa makubwa zaidi kwa sisi wanawake, eh? Wanawake wenyewe kwa wenyewe tumekuwa tunatakiana sana, yani tunashambuliana sana, tunashambuliana vilivyo. E bana, leo au wiki hii karibia yote mnaweza kuwa mmesikia mara Diva kamfanya hiki Diamond, mara Diva kasema hiki au Diva kafanya lile. Yani Diva amekuwa midomoni mwa watu karibia wiki hii yote kuelekea Fiesta. Sasa leo nipo na mrembo Diva pamoja na GIGY Money. E bana, Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumwandikia maneno mazito GIGY Money. Alafu pia akaendelea akasema leo mpaka kieleweke, yani siwezi kukuacha hivi hivi, lazima niseme jambo. Basi Diva aliweza kuposti picha zake hapa, kisha caption akaandika ya kwamba hivi, mimi ndio Diva, ukisikia mwingine fake. I have been in the industry for 10 years, so I know how to play games and can play them very well. So now respond only once. This time sababu you started this and I'm sorting you out. Basi utaomba na interview. Mimi siombi interview na sifanyi interview na yeyote, na nina booking zaidi ya 10, both rejected. Mimi namaliza humu humu. Sasa si umetumwa na konokonos, maana bila konokonos huishi wewe, si chawa tu. Ah? Mimi sio desperate wa fame, yani mimi ukisikia jina langu basi shangwe ni za Diva mkali wa radio sauti, masha Allah. Sio kudanga ka wewe cheap hoe. Wewe umedanga mdogo wangu. Ah? Na unadanga yani ukivua wigi kama msukule na mikope yako kafagio la chelewa la kokobichi. Na sitoi kiki kwa watu waliozaliwa chooni, yani umetumika sana huruma. Miwani zangu ni hela za Pampers za mwanao za mwaka mzima, hiyo bei yake tu. Mimi siishi uchochoroni, so sina tabia za uchochoroni kama zako. Yani can't believe una respond to sticking us aliyepitia mikononi mwangu for free promo. Ulikuwa unalia wewe na hela zangu ushakula sana kwa njaa zako. Nishakufuta machozi sababu want you to be better and do better. Yani huruma iliniponza. Mimi sio level hizo za chooni aise. Mimi sishindi saluni wala photoshoot. Siombi nguo madukani, me I pay in cash, tena high and well respected brand. I use dollars. Mimi siishi kwa ndio nile. Mimi nimeajiriwa, nina mshahara heavy tu. I have a talent, nyota yangu si ya kulazimisha. Yani born to shine like every day. Alafu mi mzuri, yani sianiki mwili to live. Hasira kisha ulifukuzwa kazi kwa ajili yangu, pole sana. Don't mess out with Diva. Au don't mess out with the Diva, na wala sio mdangaji mwenzio. Endelea chanua to live a life, na sina time ya kubato na wanawake waliokuwa wanajiuza Ohio Street. Maisha yangu hugusi. I'm educated and I got money. Plus yajayo yanafurahisha. Endelea kuuza pedi bana. Ukionaga Diva unawashwa. Mimi siwezi kuwa na rafiki na paka la baa. Like let's be real. I have better things and watu wa maana wa kuwa na urafiki nao. Yaani naanzaje hivi? Sijawahi hata kutaja na kuona uchafu tuwe. Ah? Mimi sio wa level hizo za kuhang out na madanga. I'm too next level too expensive. I'm too next level too expensive for that. Leo nimekujibu, utasikia kupaa mbinguni. Shukrani. Huna mropokaji yasiyokuhusu mwegel. Bye. Diva aliweza kuposti hiyo posti ya kwanza, akawa ameandika maneno mengi, lakini pia kuna watu walikuja hapa. Kuna huyu alikuja akakomenti, dada, hii maneno haikufanani bwana, achana nazo, piga kazi please. Kuna Diva akawa amerudi akasema unfollow mwaya. Kuna mambo mengi alikuwa yameendelea, lakini Diva akaona no, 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 haiwezi kuishia hapa. Akawa ameposti picha nyingine, akaendelea kuongea na GIGY Money, akamwambia jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar, jina langu Diva Tunakuzimia. Mkali wa sauti Tanzania nzima, talk of the town. Naona kila mtu sasa anataka nizungumzie apate kiki hadi vidampa. Damn it. I love being famous. I don't block, honey. I enjoy the insights. And yeah, got all the good deals coming. Diva aliweza kuandika hilo pia, yani aliweza kuposti hilo pia, lakini Diva akasema mimi leo Gigi, mimi na wewe Gigi, na mimi, mimi na wewe Gigi. Akawa ameposti tena picha nyingine, akaweka hapa caption yake, mrembo na nusu, all details, shop and support at shop at Diva. I'm adding pads as owner of Diva the Boss, pads and wipes, and toilet paper and what else? Stay tuned. Money and Boss Moves 2020. Yeah. Yes. Diva pia akawa ameandika hivyo ya kwamba kwa kuwa sasa Gigi Money anafanya biashara ya pad, basi yeye anaongeza pad, lakini wipes pia, lakini pia toilet paper katika duka lake. Kwa hiyo stay tuned guys. Aha. Diva akaendelea kuposti kama dakika kadhaa hivi zilizopita, 2 au 3 hivi zilizopita, akasema wiki imeisha, sijibishani na mtu yeyote aliyezaliwa chooni na kupigwa mtungo huko nishatoka. Plus Mr. Misifa na wenzio nimewanyoosha, so naona viwa vijeshi mnatuma wapigwa mtungo. That's so low. Yani mwanamke mmoja tu, shut up. Kimya amenyoosha. Mimi sio level hizo, just kidogo tu nimetoa kiki kwa paka la bamu za pedi. Yaani hapo alipo na minyusi yake kafagio la chooni kubandika. Yaani naona leo kakosa soko, hana basi. Hapo anawashwa. I'm done with you. Usianze ukaona tuko sawa bure. I don't battle na manyau ya mtaa mimi. Akati soli ya kiatu afu mtu mwenyewe public toilet, yani choo cha umma. Kila mtu anajisaidia kwa mia. Bye girl, kafukuliwe huko, that's your lane. Haha, mwenzangu nitue. By the way, it was a very productive week. Going to rest up and got studies to do, got A plus to deal with and some good deals to sign. You all have a good butter and see you on 8 December. Yeah, yep. So happy weekend, lovely. Yeah, akawa amemalizia hivyo Diva the Boss. Lakini kuna watu hapa, kwa mfano namuona Mina_memes alikuja akasema jeshi la mtu mmoja kiboko ya madoa sugu Diva. Yeah. Kuna Diva hapa akarudi akasema hatari na nusu, lakini Mina_memes tena akasema I love you Diva. Yeah, kuna huyu kaka pia anaitwa Jumanne akasema huyu dada kwa kujiedit lakini bado mbaya, je? Ndo mkute katoka kuamka hana wigi, sura imekunjika, si unamkimbia huyu? Diva the Boss akarudi akasema love you more honey, akamwambia Mina. Lakini pia kuna huyu kaka anaitwa Swale akasema na wewe jiedit basi, usizungumze tu, kwani wewe unashindwa nini? Simu yako unayo, piga picha, jiedit hapo, mambo yawe fresh. E bana, hiyo ilikuwa ni habari ambayo nimeamua kukujuza yanayoendelea mtaani, kipi kimejiri siku hii ya Ijumaa, na hayo ni baadhi ya mambo yalojiri, lakini pia usikose kuwa nasi hapa kwa ajili ya update nyingine zaidi na zaidi. Bye bye, I'm out.
So guys, karibu na Keeping Up with Diva. Like I said, I'm going to talk about myself, and today I want to share my story, real life story, real situation story. It's very complicated story, a bit emotional, but I'm pretty strong, so I'm not going to cry. I'm going to tell you guys exactly as it is. JHC Beats. So guys, karibu na Keeping Up with Diva. Like I said, I'm going to talk about myself, and today I want to share my story, real life story, real situation story. It's very complicated story, a bit emotional, but I'm pretty strong, so I'm not going to cry. I'm going to tell you guys exactly as it is. Ila kwenye kioo hapa naonekana mwembamba. Nimeanza gym anyways, japokuwa kilo 2 tu. Kuumwaumwa nako kunanifanya nakonda. Ila sitakuwa mwembamba mimi. Miguu yangu sitakonda kweli. Alafu sitaimiss.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
TV.